Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi nilimpasua chura akafa hapo hapo. Kwenye practice, wasa practice sijui. Ndio nimepatia. Sijui Kiingereza ila nina hela. Sinawaambia nawatia confidence. Nyinyi wanafunzi. So yani elimu yako kwa ulipofikia unaona kuendelea itakusaidia kwenye maisha yako ikiwa una elimu ya kimaisha, una maarifa. Kuna watu wamesoma ila hawana maarifa. Na wapo hadi machuoni mwenu. Mtu anamwona kabisa ni huyu mbona anapata 100 ila ukiongea naye bipolar. Unajua bipolar, right? Kwa kuna vitu ambavyo vinasababishwa na mtu ukuaji, msongo wa mawazo. Kuna nyinyi mnaweza mkapitia labda kusemwa tu, kuchukiwa shule. Hivyo vitu vinasababisha mtu hata asikue kiakili, asisome vizuri. Mimi nimepitia, mimi niliacha shule kwa sababu ya kunyanyaswa. Nilikuwa na kalio kubwa. Nikienda shule nikitoka mtu anakuambia, huyo naye kaja anajitikisa, while wewe unakuwa ni maumbile umeumbwa nayo. Kwa hiyo nilijikuta nachukia sana maumbile yangu. Sana. Tofauti na Instagram kwa mnaona Gigi eti anategemea sijui umbile lake. Kuna vitu vinaweza vikakufelisha, lakini ukiamua kuinuka na kujiamini wewe kama wewe. Mimi nimeinuka kwa sababu nilitaka kuinuka. Na mimi ni king'ang'anizi, nina shobo. Of course lazima ushobokee unachokitaka. Sasa mimi talent yangu mimi ni camera tu. Anything about camera I can do. Chochote kinachohusiana na kamera mimi nafanya. Kuna watu hapa, yaani kuna watu nyinyi mnanirekodi ila nikiichukua kamera yako nikikugeuzia unakimbia. Uongo? Sio kitu mchokizoea. Kwa hiyo kama mimi shule nilikuwa nikienda, si kama nafeli au si kama sifanyi vizuri, ila kulikuwa kuna watu nyuma wananisababisha mimi nisiende shule. Hakuna kitu kibaya kama zongo, mtu ya uzongo ile mtu hey, hey. Wewe unakuja shule? Huwezi. Unajikuta nikienda sale hata nicheka na nini. Alafu kuna unaambia mtu mimi na miaka 10. Wewe unamdanganya nani? Wewe kobeti wewe, wewe mkubwa. Unajua zile unaona mimi mkubwa hapa, afu ukienda nyumbani kwenu mama yako anakuchukulia ni mtoto. Kwa hiyo unaona sehemu sahihi ya kubaki ni nyumbani, sio shule. Sababu shule unapata manyanyaso, hakuna kitu kibaya kama mtoto mdogo wa shule psychologically. Sasa mimi sijapitia chuo, chuo nilienda tu kusomea Kiingereza, English course jamani. Mikataba. Mikataba ndio nifanya nikarudi shule. Na nilibahatika kusoma kuanzia form 1 la kwanza. Elimu yangu sio kubwa, na waheshimu mlipo. Na waheshimu sana. Sababu elimu yangu sio kubwa hivyo, ila maarifa yangu nyinyi mimi nikakufanya ukawa star ndani ya dakika 5 and everybody wanna talk about you. So nimejifunzia biashara ya mtandaoni. Mtandao ni biashara, sio kiki kama watu wanavyochukulia. Na sio mtandaoni, ni mtandao. Mtandaoni nyinyi ndio mnapopachukulia, mnaingia, lakini mtandao, mimi ni biashara yangu nafanya mtandao. Kwa hiyo nautumia mtandao wangu vizuri sana. Hata nikisema nimekuja hapa kupitia mtandao mwezi amini, Soft Plus wamenichukua kwa sababu ya network. Alafu kutoa hapo pia nilivyojikutaga kwenye ukuaji nikajaribu kuimba eti. Sikajikuta mimi mwanamuziki. Yalonikuta. Kila mtu ananiambia huwezi kuimba Gigi. Fanya kiki tu, lakini kwa sababu mimi sisikizage mtu. Ushauri ninaweza kuchukua lakini nisiufanyie kazi. Kwa hiyo hata wewe sio kila unachoshauriwa ni cha kufanyia kazi au cha kufanya. Eti oh, nimeshauriwa basi nishaambiwa nivae hivi. Wewe mwingine anakupotosha na kutoa kwenye reli yani. Kwa hiyo nishafanya kazi media kadhaa ikiwa Channel 5, wanasema East Africa Television. Nishafanya kazi media Clouds kama mtangazaji, lakini hayo yote hakuna binadamu aliyewahi kuyaona. Wewe ungekuwa mimi ungefanyaje? Hili swali, wewe ungekuwa mimi ungefanyaje? Ungevunjika moyo tu. Ungejiamulia kuwa hata mtu ambaye anajiuza mwili wake, anafanya mambo ya ajabu kwa sababu unaona kazi hakuna mtu ana keep attention. Ila niliamua kuishi hivi, principles za Alikiba ila niko WCB. Unanielewa? Principles za Alikiba ila tuko WCB. Nikiwa namaanisha kwamba naweza nikatoa nyimbo moja afu mpaka mwakani. Sababu na mambo mengi ya kuwapa huku mtandaoni. Nisitangaze pedi nikatoe nyimbo. Wasikizaji wenyewe unakuta viewers wamecheza sana 200,000. Hawataki kuamini wewe unaimba. Kwa hiyo kumwaminisha mtu pia haichukui muda. Muda sijui lisaa, sijui siku mbili. Nimespend almost 8 years to be GIGY Money. Ni miaka mingi? Mwanafunzi wa kwanza anamaliza la 7. Yaani mimi natafuta tu kwa GIGY Money, yaani watu wanielewe mimi nafanya nini. Yaani mtu unielewe tu. Na waelewesha nyinyi nilikuwa. Nafikiri umesimama hapa mwenyewe. Kuna watu akisimama, yaani akija hapo unaona huyu naye kituko kapata ni chuo. Si unaelewa zile? Na ningekuja miaka 3 nyuma nyinyi mngeona, yaani kwanza mngeniona tu mngeanza kucheka. Nilikuwa zaidi ya Morapa.
Au PL liquid. Nakubali, yani ilikuwa ni kituko kimoja huwezi kukiangalia. Sababu nilikuwa najua nataka kufika wapi na hakuna mtu alikuwa anaweza kuniona hivi akanielewa. Na katika maisha nachopenda kuwashauri, wekeni mbali mapenzi jamani. Nyie dada zangu wengine, rafiki zangu, tumelingana umri, mapenzi yanazingua sana. Ni matamu, mazuri, naweza kufanya ukajikuta mzuri, mpaka unakutana na mtu unamwambia bwanangu atanipa. End of the day wewe bwanako atakufanya ukaacha shule, usitake kwenda shule, Mwajuma hutaki kuongea naye. Yaani hadi marafiki zako akikwambia tu umetoka wapi? Unamtaka bwanangu eh? Unaelewa? Sababu mapenzi yanakuingia kichwani zaidi ya elimu unayoitafuta. Experience yangu mimi ya mapenzi ni nzuri pia mbaya. Ni nzuri kwa sababu nimefanya najielewa, nimekuwa na mtoto tayari. Nimepata mtoto nimepata mimba nikiwa na miaka 19. Mimba ya mtoto ni mwaka mmoja. Miaka 21 nimejifungua, sasa hivi na miaka 22. Yes, nimeweza kujulikana, nimeweza kujitegemea miaka 15 na nyumba yangu. Alafu kiniuza na miaka mingapi huko? 27. Nikwambie mdogo ili unidharau. Kwa hiyo yani nilikuwa naishi kutokana na umbile langu, lakini unajua kuna surgery, kuna gym, ila mimi sikupungua kwa hivyo vyote, nilipungua na manyanyaso ya mapenzi tu. Huu mwili mnauona huu. Hamna gym hapa, hamna, yani labda nilitumiaga dawa ya kupungua mara moja na siwezi kuongelea hapa kwa sababu ni biashara nyingine, inabidi nilipwe, si ndio? Lakini kikubwa kilichowahi kunipunguza kwenye maisha yangu ni mapenzi, kwa sababu nilitokea unajua kumpenda mtu asiyekupenda ni sasa unasubiri meli airport. Yaani wewe ukaisubirie meli airport. Yaani unachoka, yaani utakaa hapo rest of your life. Kwa ni kuna mawili, ku take the risk au ku move on. A better way ilikuwa ni ku move on, lakini ku move on pia psychological lazima kukuharibu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kwenye maisha yangu sichukulii mtu yoyote kwangu mimi mbaya, namaanisha sichukulii nyinyi ni mashabiki, mimi nachukua nyinyi ni marafiki zangu. Ndio maana hata nilivyoanza kufanya kazi na Softpay ambaye nataka tu tufanye hiki kitu tuitwe rafiki wa kweli. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko social sana. Wewe unavyoniona mtandaoni ndo nilivyo yani. Huyu ni GIGY Mahela. Mama ndo mimi huyu huyu. Na ndo ninavyoongea kokote. Hata niwe bungeni wapi. Si, yani nikishatoa hivi nikabadilika, sio mimi tena, huyo ni mtu mwingine. Ila kuliko nijenga kuwa hivi ni hivi nilivyo. Unavyoona naongea naye na kutazama na kuface. Na unaona kabisa kwamba daya maisha sio rahisi eh? Maisha sio rahisi kama mnavyoangalia na kuyaona. Kwa hiyo ushauri wangu wa mwisho ni kwamba focus on your goals. Nyie hapa mmefanana labda elimu lakini hamfanani ndoto. Kuna anayesoma hapa atakuwa daktari, kuna anayesoma yeye aondoe ujinga tu. Kwao kuna hela. Uongo? Na kuna mwingine anasoma akirudi nyumbani anaona bi mkubwa anapuliza moshi anaumia kinoma, atamani amnunulie gesi. Uongo? Lakini hayo yote ni mapito tu, hizo ni changamoto. Yaani kuna kitu kinaambiwa relax. Yaani ukisha relax afu kaacha mambo yaende, kwa sababu sio wewe unasababisha mambo yatokee. Anayekupa huzuni ndio huyo anayekupa furaha. Na mpaka unaona Mungu anakupa majaribu, ujue wewe ni una moyo mkubwa sana. Kwa nini hajampa Fatuma? Hajampa Mwajuma, kampa GIGY Money majaribu ambayo nikwambia wewe. Mimi nishapitia hadi kukabwa na bajaji usiku nashushwa sehemu ambayo nyuma hujui wapi, mbele wapi, sababu sikuwa na usafiri, lazima utachukua bajaji usiku. Kwa hiyo wewe bajaji ishaona kipochi unalegelegea, anakushusha njiani anakuibia. Sasa yeye aloiba ni furaha, ila kwa alomuibia kamrudisha sana nyuma. Ni sasa na mtu leo aje kukuibia mtihani wako wewe. Au umefanya mtihani afu unakuja kusikia nikafaulu, mwingine ambaye ukimwangalia wewe umefaulu vipi wewe? Si unaelewa zile? Yaani mtu kwamba yuko radhi kwamba asisome ila amdhulumu mwenye haki yake. Kwa hiyo wasichana wenzangu, ndugu zangu, wadogo zangu, dada zangu, maisha sio rahisi. Mimi niko Arusha lakini leo ungelikuta GIGY Money miaka mitatu minne iloisha. Arusha kati leo Madale kuna kibao kata cha Diamond. Kwa hiyo maisha yanabadilika, huwezi kufanya vitu kwa kufaidisha mtu tena. Inabidi ufanye vitu kwa sababu una maisha yako. Ndio maana inaitwa kurelax. Yaani mimi nime relax right now. Chochote kinachoendelea nina relax. Hata ukinitukana na relax kwa ila si maanishi sitokujibu. Na relax tu kwanza, yani I need to relax then nitakureply nikijisikia. Kwa hiyo mimi naongea sana afu mkweli. Elimu nawapa, najua kuna ambao mwingine akivaa viatu vyangu anaona da dem strong huyo eh. Si ndio? Lakini mimi so strong hata kidogo, naliaga.
Naliaga sana. Kuna kitu nimejifunza kinaitwa let it out. Ku let out kitu sio rahisi. Na watu wengi wanapitia kuwa na roho mbaya kwa sababu mtu anaweka vitu vingi moyoni. Lakini mimi ni ambaye najua kabisa leo da fulani kanizingua, mimi nakaa zangu chini nalia tu. Unajua kutoka pale kule unamuonaje? Unamuona boya tu. Huwezi kuhangaika naye tena. Sababu end of the day unajua kudeal naye ni kuumiza hisia zako. Kuongea naye ni kujiumiza wewe mwenyewe, kujifanya tofauti zako, yani unampa power mtu ya kukujua. Lakini mimi nimejiweka nje bonge la strong, but yo, I have a time to let things out. Kulia ni njia pekee ya binadamu ku let out. Na mimi nikiona mtu analia, simnyamazishagi. Mwacheni alie. Kwa sababu kulia kunamsaidia mtu atoe vitu vingi ambavyo kwa muda huo hawezi kuomba ushauri, hata ukimshauri huwezi kumsaidia. Na pia hakuna kitu kibaya kama mtandao kwa nyinyi mnaosoma. Yaani huu mbea watu wakamwona GIGY Money huko ka trend, huko chini huku mwalimu anaongea. Shoga yangu. Kwa hiyo mtandao mnipende mimi, lakini mazuri yangu yapendeni, mabaya yangu niachieni, kwa sababu mimi mwenyewe sitamani kuyapenda na siwezi kuyafuta yalipo pale. Yako pale pale YouTube, huko Google yapo. Ila yale mabaya ndio yalonitengeneza kuwa mzuri leo. Yamenitengeneza mimi kuwa mwema, kuongea na nyinyi vizuri. Kwa sababu celebrity watakuja hapa, ila atapitiliza ofisini kwa walimu, na anaona type yake ni walimu. Si unanielewa? Anaona yani nyinyi ni watoto, yani anaona nyinyi mnamuona bure sana, yani inabidi mumlipe. Si unaelewa? Lakini mimi binadamu, yani nikiwa chooni nakata gogo. Lazima nilikate, na nikilikata gogo na sura inajikunja kama wewe tu. Of course, na hata haja ndogo inanibana pia. Kwa hiyo kuna vitu ni visawa, tunatofautiana majina tu na wadhifa tuliojiwekea kwenye maisha. Nachoweza kukupa moyo ni kwamba wewe hapo ulipo unaweza kuja kuwa mkubwa zaidi yangu kesho. Unalijua hilo? Kwa sababu kabla yangu mimi kulikuwa kuna wakubwa wengi, lakini nakwambia leo nikipita wao wananiambia shikamoo Gigi. Kwa maisha ni kwamba ni usijichukulie poa. Yaani nachotaka kusema usijichukulie poa. Yaani mtu akwambia wewe sijui uwezi, naambia wewe yule kawezaje? Mimi nisiweze. Kwa kuweza hakuna matabaka, hakuna nani wala nani, hakuna fulani wala nini. End of the day is flexible fun. Tume flexible, tuko flex, tume flex. Mmependa ushauri wangu?
Sana.
Very deep, eh? Mmenyamaza. Mmefurahi. And kwenye maisha pia mimi nishawahi kudharaulika, kujikuta hakuna mtu anataka kufanya kazi na mimi kabisa. Kwa sababu moja, mimi ni black is black, I can't change black to be white. Sinaga jiki. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Straight, yani ni lula. Lula ukiikata sio lula tena. Utaambiwa naomba kipande cha lula. Si unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa naumia kwa nini mimi mkweli sana. Alafu siwezi kucontrol ukweli wangu, lakini leo ukweli wangu umeweza kuniweka sehemu kubwa kwenye maisha yangu sana. Siwezi kuambia Soft Plus wamenilipa shilingi ngapi, ila ni hela nyingi. Kwa sababu mimi nilikuwa nakataa hadi milioni. Siendi. Hapo sina mia, muda mwingine sijala, tunakunywa uji na Maira. Nakataa milioni. Kwa nini? Najijua. Unajua kuna kauli moja, ashakum si matusi. Unaambiwa inawezekana mwanamke akawa kahaba au malaya, lakini anajua dau lake. Si unaelewa? So sasa kama mimi mtu alikuwa ananichukulia hivyo, lakini mimi nilikuwa najua dau langu. Milioni 1 mimi hainitoshi hata kidogo na mtoto. Nawaza kila mwezi inabidi nifanye saving na vitu ambavyo lazima nivifanye, hata nilie, lazima nifanyie shopping. Akikuwa huwezi kumvesha eti kitaiti kikakuwa huku tena. Lazima umnunulie nguo mpya. Kwa hiyo ukishachukua milioni, ukanunua kope 20,000, imebaki 980,000. Si ndio? Ukaenda kumpa hedi 60,000 ya makeup, imebaki shilingi ngapi? 920,000. Yaani hakuna hela ndogo, ila angalia dau lako, angalia maisha yako inakidhi, inatosha. Sababu nilivyokuwa nakataa hizo, hata mimi nilikuwa najiuliza kwa nini nakataa hizi hela. Lakini nachoamini kutoa yote na msichokijua, mimi nina Mungu sana. Yaani rafiki yangu mimi ni Mungu. Sababu hakuna mtu anataka kuwa rafiki na mimi Insta. Wanataka kiki. Lakini nilichojiwekea mimi niliweka ukaribu na Mungu. Nimeweka, yani ni mtu wa kuwekaga nadhiri. Yaani Mungu ukinisaidia kitu fulani, mimi nitafanya hivi na hivi. And honestly, I'm so blessed bro. Nishaombaga kuwa balozi. Nilivyokuwa naanza hivi nilikuwa natamani nini? Nilikuwa nikipita barabarani namuona mtu kama Vanessa Mdee kwenye billboard. Nasema hivi mimi siku moja nitakuwa billboard. Unaelewa? Nikaja nikamwambia Vanessa, hivi one day nitakuwa billboard. Akaniambia yes utakuwa. Na kweli sasa hivi nikipita Mwanza, sijui Dodoma, Dar, nikija hata Arusha baadhi ya sehemu naiona sura yangu. Did you know how I feel? I feel like my dream come true.
Yaani najikuta kabisa mimi ile ndoto ile unachokiota sio, yaani stick kwenye ndoto yako. Hapa wote hamfanani ndoto. Kuna anataka kuwa huyu, kuna anataka kuwa huyu, kuna mwingine anataka kuwa hivi, kuna mwingine anataka kuwa na hela kuzidi sisi wote hapa. Na ajua anaanzia wapi. Nakwambia ni ukweli. Sasa mimi nilikuwa nawaza kwa billboard hapo ugali nasubiria saa 7 ikipita, yani umepitwa umepitwa. Hauli tena. Utanunua keki zako mbili na juisi ndio umetoka. Kwamba nilikuwa nakula mlo wa masaa. Asubuhi chai saa 4, saa 8 ugali, saa 3 wewe jifanya unazurura sana miguu yako kuku, ukirudi ugali umeisha, ukubaba umeisha, kwa hiyo unalala na njaa, utahesabu bati, utajua fundi Juma alikosea pale. Njaa ndo utamaduni wa Mtanzania. Alafu nimetoka kwenye njaa. Yaani familia yangu sio matajiri, ila baba yangu ni tajiri. Alikuwa tajiri ila sikuwahi kumuona mpaka anafariki. Ameniambia te pole. Pole. Yeah, kwa hivyo vitu pia vinanisaidia kunijenga sana kutamani kuwa na maisha mengine. Sababu unajua mtoto wa kike rafiki yake ni baba, mtoto wa kiume rafiki yake ni mama. Kwa hiyo mimi kutokumuona baba yangu ili psychologically siwezi kuwa sawa na wanaume. Yaani siwezi kuwa, yaani psychologically I'm not bipolar. Sina wanasema characteristics problem sina, lakini psychologically kuna muda nikikaa tunaona da mume bwana mieucho sana. Yaani naona kama walimtesa sana mamangu, lakini nilivyokuwa nikatulia. Usikute mamangu ndo alikuwa na makosa. Unajua hicho kitu? Kwa hiyo sitaki kujaji situation ambazo sikuziona, sikuwepo. Ila nilichokaa nikamwomba Mungu, nikamwambia nashukuru hawa wazazi wawili waweza kukutana na mimi nikazaliwa. Na nilichoahidi mimi nitakuwa rafiki wa kila mtu.